Habari gani bwana familia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Tanasha Donna Oketch bwana, mrembo kutoka 254 nchini Kenya.
Nchini Kenya. Okay.
Tanasha ni moja kati ya watu ambao hawapendi sana kuzushiwa maneno
Yep, kweli. Hapendi. Nahisi ni wote tu ila basi tu wengine.
dunia yote ete.
Yani mtu kuja kuzushiwa maneno. Ndio maana hata kina Zari waga na mind kwamba kuna moja mbili imetokea, mara mtoto huyu si imekwaje, mara mtoto yuko na tabia hii, mara mtoto Zari ana mind. Watu wengi sana wanaona mtandaoni mtu akiambiwa hivi ana mind, kina Hamisa pia. Yaani nahisi asilimia kubwa ya mastaa hawapendi kuzushiwa mambo ya uongo.
Lakini ukiwa tu star kuzushiwa kwako
Lazima wewe kubali vyote, yani
sana. Kina Monde kila siku ni toka Freemason.
kwamba mafanikio yake jamaa ni Freemason.
Mpaka Romy Johnson anasema nani Diamond piga kazi mpaka watu wakuite Freemason.
Kwa sababu mtu anakuja, unajua ukiangalia mtu, yaani unajua kama kweli Freemason ipo na maisha ona jinsi inavyoelezewaga kwamba ni watu wanafanikiwa, lakini mtu anamuona anavyo haswa, yani unacheki. Kwa mfano kama kina Mondi ukiangalia nenda kamwambie ile mama vipi, yani mtu unaona anapiga hatua, anaenda anabadilika. Uma akija kutoa hii ngoma kidogo amepiga hatua, amepiga hatua, yani yeye mwenyewe anajituma bidii zake, alafu mtu akija akifanikiwa
Sema hata kama yupo kule sawa, lakini pia hata juhudi zake pia zina
zinamlipa zaidi. Hajabweteka.
Kwa sababu watu wanaweza kusema hey, nini mnajuaje? Je, kama sijui nini nini. Haya basi yupo. Lakini pia basi kumbe unachokipata ni kwamba kumbe hata mtu ukiwa Freemason basi unatakiwa kumbe ufanye pia kazi nyingi.
Vya tena vya hatari. Yaani ni zaidi ya mateso sasa. Yaani kama ulikuwa unahisi ni bata, kumbe kule ndo kuna kazi sasa unatakiwa ufanye kazi, yani usilale.
Kwa unatakiwa ufanye kazi sana. Au sio?
Piga show kama nini.
Ya, kwa hiyo ndo hivyo. Unaona. Kwa sasa kuzushiwa aga kupo, kuzushiwa aga kupo na kwa msanii au superstar yoyote ukiona umetoka basi lazima ukubali kuzushiwa.
Yeah. Yaani ukiwa msanii.
Sasa Tanasha ameweza kuandika huu ujumbe wake kwenye akaunti yake Instagram kwamba mimi napenda kuzushiwa.
Okay.
Napenda sana uzushi.
Anapenda.
Napenda uzushi. Pale ambapo nakutana na uzushi basi najua vitu vingi sana kuhusiana na mimi. Kuna vingine ambavyo hata nilikuwa sivijui.
Alikuwa vijui.
Yaani havijui kuhusiana na yeye.
Na yeye ila mtu anakuja anamzushia kwamba Tanasha ashawahi kufanya hiki na hiki.
Kwa anasema kwamba anapenda uzushi kwa sababu pale ambapo akikutana na uzushi anavijua vitu vingi sana ambavyo sometimes pia vilikuwa hata havijui.
Okay. Yeye mwenyewe havijui.
Alikuwa yeye mwenyewe havijui.
Da, ni hatari. Kwa manake
Yaani kwamba kumbe kuna mtu mwingine ambaye anakujua wewe kuliko wewe unavyojijua.
kuliko watu wanavyojijua wewe kwamba Tanasha ashawahi kufanya hiki na hiki.
Hivi unakumbuka huo msemo?
Yes.
Kama mimi nakujua kuliko ambavyo unajijua.
Unajua wewe, mimi nakujua mwanzo mwisho.
Hivi mtu anayekwambia hivyo anakuwa na akili kweli?
Sasa kiaje sasa? Sasa hapo unaanza kujiuliza sasa huyu jamaa ananijua kuliko mimi ninavyojijua. Kwa maana yake yani mimi ni nani sasa? Yani yeye ananijua kuliko yani yeye ni nani sasa?
Maana yake yeye kakuumba.
Kwa sababu mimi kila matendo ninayoyafanya mimi najijua kwamba jana nitenda kitu fulani.
Labda anakuwa yule amekuumba yeye.
Yaani vitu vingine labda vya ndotoni anakuwa anajua kwamba wewe yaani ndani nje.
Nakujua in and out wewe.
Kwa hiyo unaniambia nini wewe? Mtoto wa juzi wewe. Nakujua ndani nje. Wewe nakujua kila kitu. Huwezi kunificha hata hatua moja ndugu yangu, huwezi. Sasa watu kama hao ndio
Nakuzidi kila kitu mpaka dhambi.
Watu ni hatari. Twenda ona mtu anajisifu mpaka maovu kwamba mimi nakuzidi kwa kila kitu, dhambi nini na wewe huwezi kuongea na mimi. Nimekuzidi kila kitu. Sasa watu kama hao unaanza kuwaza sasa mtu anajisifia dhambi.
Mpaka dhambi.
Kwa hiyo Tanasha anakuambia sometimes hizi stories uzushi ambao analetewa sometimes kuna vitu vingine anajifunza, kumbe na mimi tena niko hivi, mtu anaandika hivi.
Uzushi anaupenda. Unajua kipindi nali Tanasha anatoka kwa Mondi watu walisemaje? Eti Tanasha bwana alikataa kwenda Freemason.
Ya, ile mara ya kwanza ile mimi ametoka toka akaandika jumbe.
Kipindi ametoka kwanza jumbe zake alafu akaposti shetani na Yesu.
Ya, hapo unasema watu wakasema kumbe yani watu wakaanza kujiongeza.
Lina mapembe yani alafu na Yesu. Watu wakaanza kusema, kwa nini afanye hivi? Huyu alikuwa anaonekana alikuwa anataka kupelekwa Freemason, akawa anapingana nao.
Inaonekana akawa anapingana nao kwamba sasa hivi nimetoka kwa shetani.
Hizo zote bado ni rumors zetu.
Wae, yani bado watu hizo wanatenge.
Alafu tena wakasema kwamba Mama Dangote alitaka kumpeleka kwa mganga akasafishwa nyota yake kwa sababu nyota yake ilikuwa ing'ari.
Watu wana mambo.
Unaona? Sasa Mama Dangote akamwambia bwana nikupeleke kwa mganga ukasafishwe nyota. Na ile Tanasha Donna akakataa.
Akasema siwezi.
Akakataa akasema siwezi. Wengine wakasema kwamba Wengine wakasema kwamba eti familia ya Diamond ilikuwa inataka kunani kufanyaje? Ilikuwa inataka kumchukua Nasibu.
Nasibu.
Wampeleke Freemason.
Kana Nasibu kadogo.
Kana Nasibu kadogo.
Jamani.
Eti ndio maana Tanasha akaandika kwamba I can't sell my soul.
Kama siwezi kuuza nafsi yangu.
Kwa zile jumbe za Tanasha.
Watu wakaanza kuamini kwamba
Zile jumbe za Tanasha yani ndo zilizokuwa zinaibua mambo.
Watu wanaanza kuongeza, kwa nini naandika hivi?
Wao wanasema I can't sell my soul. Kwa wakianza kuangalia walikuwa wanataka kumpeleka kale katoto Freemason. Wengine wakasema hapana. Hiyo uvumi upo.
Upo na watu wanazusha.
Ukiwa star yote lazima ukubaliane. Ndio maana sasa hawa wasanii hawa unakuta wanakubaliana kila kitu. Unaona kama Diamond kipindi amenunua tule tumikufu tule vicheni Vyenye kamsalaba hapo.
ya vile vicheni vya msalaba.
Watu wakasema tayari kabisa.
Unaona?
Wamevaa nguo nyeusi tu.
Nyeusi yote. Uchekio kina Mbosso na mpaka Nazari kipindi hicho Nazari alikuwepo. Unaona wamepiga nyeusi wote afu wote wakicheki wala kina Rayvanny, Macheni yale nini wakina Harmonize sema unaona?
Kwa Haya mambo ni ya kawaida.
Wakati Monde anakuambia tu sisi sometimes tunaamua kufanya ili tuwe tu tofauti kwamba sisi tunavaa nguo hivi nini, yani ili ionekane kwamba WCB wanavaga hivi. Mkija tukio moja sio kwamba kila siku
Lakini kwenye uvumi mle unakuta kuna mambo mengine ya ukweli.
Kuna vitu vingine pia vinakuwa vinakuja hivyo, lakini
Yaani katika uvumi kuna vitu vingine vya ukweli.
Kwenye uvumi.
Uvumi wote.
Kuna vingine vinakuwa vina ukweli ndani yake kabisa, yani sio kwamba eti kila uvumi unaopuzia. Kuna kitu kingine unaweza kwamba kuna 1 2 3 na hivi na hivi kuhusiana na mtu fulani. Ukasema waga tu ni stories za uvumi tu hizo, mambo ya rumors hamna kitu chochote. Kumbe kuna ukweli. Kwa hiyo kuna vitu vingine sasa ukishaambiwa ndio maana kwamba akili za kuambiwa changanya na zako, alafu ndio kweli nimesikia hivi hivi, changanya na za kwako upate majibu sahihi kwamba okay, inaweza kuwa ni kweli au sio kweli. Lakini pia kwenye haya mambo ya uvumi huwa lazima vya kweli vipo vingi tena vya kutosha. Kwa hiyo Tanasha yeye anapenda ili aweze kujijua kumbe mimi niko hivi.
Kwamba kuna vitu vingine ambavyo anavijua bila Yeye alikuwa havijui.
Bila yeye. Ila watu wanavijua.
Ila watu wanavijua.
Da, wa moto.
Tanasha juzi hapo aliweza kutolea ufafanuzi na akasema amelipa lile deni.
De la alikuwa jamaa sana anadaiwa si nini.
Unaona?
Unajua watu walimkaa watu, nikaona Timzali wanasema kumbe ana madeni. Kwamba Timzali wana mambo.
Timzali wanapenda yani hata wakisikia hata nyumba ya Tanasha labda imelipuka na moto.
Wanafurahi mno, anasema sisi tunakojidai nyumba, hata msikini Mungu hajawahi kujidaia. Siko anajilingishia ka nyumba kake kako wapi leo? Watu wana mambo. Kwa hiyo Timzali walisema kwamba kwani alipokuja kwa Diamond akupewa hela? Akupewa pesa yote ya kwenda kulipa mpaka ana madeni. Akasema, jamani.
Bwana, weka comment yako hapo chini, zitapita nalo tukutane na baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Lakini kwa wale bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote kwa wakati.